Aya, kwa mara nyingine tena nyumba kali hapa hii. Naongea mbele hapo, nyumba unaiona hapo, si nyumba ya kikawaida kawaida. Hii ni nyumba moja kali sana ni dalali wako Hakwea Hakwea na kuletea mjengo safi kabisa wenye vyumba vinne vya kulala, dining room, sitting room, jiko ndani, choo cha public. Vyumba vitano. Okay, sa ina vyumba vitano vya kulala. Hii nyumba bana ina vyumba vitano vya kulala. Ina dining room na sitting room. Na toilet public, store. Okay, sawa. Block ngapi hapa?
Hii block
Block kama niko iko nje hapa. Okay. Hapana. Nyumba ni kali kabisa ni. Hii nyumba hapa wapi hapa?
hapa Chekechea.
Hapa iko Chekechea Kigamboni, Chekechea Kigamboni Kibada. Nyumba hii ndipo inapopatikana kwa thamani ya milioni 240 pesa za Tanzania. Nyumba kali kabisa mda wangu hii hapa. Milioni 240 pesa za Tanzania. Eneo ni la serikali, eneo limepimwa, mazingira yake mazuri haya hapa kabisa kama unavyoyaona. Nyumba hii hapa, nyumba yenye mazingira mazuri kabisa mda wangu, nyumba kali kabisa kama unavyoiona. Nyumba hii hapa. Hii hapa sio ya kuacha mda wangu. Dalali wako Hakwea Hakwea anaongea hapa leo. Njoo ukague nyumba hii hapa, kisha baadaye tutakwenda ndani. Kwa thamani ya shilingi milioni 240. Kiwanja chake kimepimwa. Milioni 240. Kiwanja chake kimepimwa, nyumba kali kabisa mda wangu. Hii hapa hii. Nyumba iko jijini Dar es Salaam. Iko jijini Dar es Salaam. Hii ni Kigamboni Kibada Chekechea, milioni 240 pesa za Tanzania. Milioni 240 pesa za Tanzania. Nyumba kali kabisa hii hapa mdau wangu. Unachaje nyumba hii hapa mdau wangu kama una pesa? Dalali wako Hakwea Hakwea hapa naongea. Nyumba hiyo hapa. Kama unavyoona mdau wangu, nyumba ya kisasa. Nyumba yenye mazingira mazuri mdau wangu. Nyumba yenye mazingira mazuri kabisa mdau wangu. Huku ni kwa ajili ya wafanyakazi. Kwa ajili ya wafanyakazi huko. Nyumba hiyo hapo bwana, kama unavyoona mdau wangu. Nyumba kali kabisa, ni kiwanja chake kimepimwa, kiwanja cha serikali. Hii hapa ni toilet ya nje. Nyumba iko vizuri kabisa ni mdau wangu. Sio nyumba kubwa. Milioni 240 pesa za Tanzania. Milioni 240 pesa za Tanzania. Kiwanja kimepimwa. Kiwanja kimepimwa square mita zake za kutosha. Kiwanja ni square mita 800. Kiwanja ni square mita 800. Nyumba imepimwa kabisa. Twenze tu ndani ukapate kuona mazingira ya nyumba. Anayeongea hapa si mwingine ni dalali wako Hakwea Hakwea. Ndio anayeongea hapa, si mwingine ni dalali wako Hakwea Hakwea. Twenze tu ndani. Haya ndo mazingira yetu ya ndani kama unavyoona. Nyumba poa kabisa hii. Toka hapo, hapa jikoni. Hapa si jikoni hapa.
Hapo sehemu ya kuwekea vinywaji,
Hapa sehemu ya vinywaji, sehemu ya vinywaji hapa. Kutoka hapo, hapa ni sehemu ya kulia chakula, dining room tunaita.
sehemu ya kulia.
Dining room yake kubwa kabisa nzuri ya kutosha.
Jikoni hapa atapasimama mama.
Hapa ni jikoni.
Hapo itasimama mama.
Hapa ni jikoni kama panavyoonekana. Mazingira yake ni hayo mazuri kabisa. Nikitoka huku na niko na mwenyeji wangu hapa ananielekeza mazingira ndani tu. Huku kuna nini huku?
Tuliweka nje.
Sasa huyu ambaye atakaa hicho chumba akitaka kwenda chooni anaenda nje.
Hii hapa mazingira mazuri.
Ndio maana nikauliza hivi.
Sasa hapo ndo tulifanya hivyo kwa sababu hicho chumba sisi tuliweka sio kama chumba.
Hii hapa hii safi kabisa, chumba vyetu vitano vya kulala.
Kama mtu akitaka chumba sawa.
Vyumba vyetu vitano vya kulala. Vyumba vitano vya kulala.
Vyumba
Chumba kingine cha hapa.
Vyumba ni vinne.
hapo ni mnafanya
Nyumba hii hapa. Nyumba kali kabisa. Hii hapa ni chumba kama unavyoona. Master hii hapa, nyumba kali kabisa mda wangu. Sio nyumba kuacha hii. Master kubwa ile kule, nyumba kali kabisa mda wangu. Sio nyumba kuacha. Kwa nje ndio hii hapa nyumba yetu kama unavyoiona.
Kwa nje nyumba yetu ndio hii hapa kama unavyoiona, ambayo inauzwa kwa thamani ya shilingi milioni 240 pesa za Tanzania. Ni nyumba moja kali kabisa. Ni anaongea hapa leo si mwingine ni dalali wako Hakwea Hakwea. Tajiri Hamida na ndani ya nyumba. Hii hapa tajiri Hamida anasema kwamba nyumba hii anaitaka yeye. Yaani hata kama atatokea mteja nisiuze. Tajiri Hamida kutoka kule nchini Uingereza anasema kwamba nyumba hii nisiuze, nimsubirie mpaka atakaporejea. Amenipa kama milioni 5 hivi kwa ajili ya matumizi huku nikiwa namsubiria yeye. Nyumba moja kali kabisa, nyumba ya kisasa hii hapa hii, nyumba yenye mazingira mazuri mda wangu. Nyumba kali kabisa hii kama unavyoiona kwa thamani ya shilingi milioni 240. Kiwanja square mita 800, nyumba imepimwa na vyumba vitano. Security face kama unavyoona, kamera, kila kitu. Popote unapokuwepo nyumba yako unaisearch unaiona. Hii hapa sio kuiacha, milioni 240 pesa za Tanzania. Na imani nimeona nyumba ilivyojengwa, nyumba iko mjini Kibada, Chekechea. Kwa wale wanahitaji vitu vizuri. Nyumba ndio hii hapa hii. Asante.